Upendo.
Kwenda wapi?
Kwenda juu, Juu mbinguni, milango ya mbinguni
Wapi? Itafanyaje? Fungua milango.
Binamu alikuwa na talanta ya usemi ila hakuitumia vizuri. Alisengenya watu na alipata laana ya ukoma. Hivyo hata sisi tukitumia talanta zetu vibaya tutapata laana.
Mungu ametupatia karama zetu. Mungu ametuagiza tutumie vizuri karama na talanta zetu kadri Roho Mtakatifu alivyotubariki kwa uaminifu, tusije tukapoteza karama na talanta zetu. Amina.
Goliati na Daudi, kisa kizuri sana chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu, chatufundisha tuwe na matumaini kwa Bwana Yesu. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha, azungusha, alizungusha kombeo lake, jemedari mkuu Goliati kaanguka. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha
Kama una kitambaa unaweza kuungana pamoja nasi.
kombeo lake, jemedari Goliati
Safi kabisa. Kama una kitambaa unaweza ukasimama pamoja nasi tukaimba wimbo.
Kisa kizuri, kisa cha thamani, kisa cha Goliati na Daudi, kisa kizuri sana chatuasa tumtegemee Mwokozi, mshindi wetu. Chatuasa tumtegemee Mwokozi, mshindi wetu. Kisa kizuri, kisa cha thamani, kisa cha Goliati na Daudi, kisa kizuri sana chatuasa tumtegemee Mwokozi, mshindi wetu. Chatuasa tumtegemee Mwokozi,
Haya, wenye vitambaa utasimama juu.
Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha, azungusha, alizungusha kombeo lake, jemedari mkuu Goliati kaanguka. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha, azungusha, alizungusha kombeo lake, jemedari mkuu Goliati kaanguka. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo. Daudi alizungusha kombeo, akazungusha kombeo, alizungusha, azungusha, alizungusha kombeo lake, jemedari mkuu Goliati kaanguka.
Waliojiandaa kwa ajili ya igizo na unabii pia sogeni hapo mbele kwa ajili ya kutoa program.
Duka poa, mrembo, nikuhudumie nini?
Nahitaji vipodozi. Kuna vipodozi vya aina gani?
Kuna vipodozi vya aina nyingi. Unataka kipodozi cha aina gani?
Baby soft kipo?
Kipo ndio, kinauza 32,000 dukani kwangu.
Kakaangu, mimi na 3,000 tu, 3,000 tu, naomba unisaidie kakaangu.
3,000? 3,000?
Ndio.
Ila usijali.
Asante.
Sawa.
Chap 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 chap, tuondoke.
Kwa duka hodi. Karibu dada, nikuhudumie nini?
Nataka juisi. Una juisi gani?
Juisi zipo aina nyingi. Kuna Afya Mirinda, juisi kama Pepsi.
Naomba Afya Mirinda.
Afya Mirinda?
Eh, shilingi ngapi?
Ah, Afya Mirinda nauza buku.
Eh, kakaangu unauza buku. Mbona mimi hapa na 400 tu.
400?
Eh, na 400 kakaangu, nipunguzie.
Nyinyi mnataka kunipiga dongo la mchele nyinyi.
Hapana kakaangu, naomba nipunguzie. Maana leo nilikuwa na hamu na juisi.
Juisi. Ila sawa, usijali. Chukua.
Mbona inajaja hapa?
Kakangu, mbona juisi na wadudu kabisa hii? Ona.
Hebu tulia kwanza. Ulikuja hapa dukani ukaniambia unataka juisi. Na mimi nikakutajia aina za juisi. Ila wewe ukachagua Afya Mirinda. Sasa mimi nikakwambia juisi hapa dukani kwangu zinauzwa buku. Wewe ukanibembeleza kwa 400 yako. Sasa juisi yenyewe ndio hiyo. Hebu kunywa, toka hapa kwanza.
Sasa kaka, ndio nipe juisi kama hii na sina hela dukani kwako.
Hebu toka kwanza hapa.
Sirudi tena.
Toka.
Wewe kaka, mbona umenipa vipodozi vyako vibaya? Ni fake vipodozi vyako, sivitaki tena.
We, hebu tulia kwanza. We hapa ulikuja dukani kwangu ukaniambia unataka kipodozi. Mimi nikakwambia dukani kwangu kipodozi kinauza 32,000. Wewe ukanibembeleza kwa hela yako. Sasa mimi nikakugea hicho kipodozi. Haya, nini tena?
Ndo nipe feki.
Eh!
Ndo sitaki, nataka hela yangu.
Wewe bwana, hebu nitolee nzi hapa.
Sitaki kununua hela yako.
Bwana toka hapa bwana. Ndugu wateja wangu, nyinyi mnapenda sana mpunguzie bei. Kama ulivyoona hapa dukani kwangu, kuna vitu vinauza feki na kuna vitu vingine vinauza original. Kama uliona hawa waliotoka hapa, walikuja wakanibembeleza, nikawauzia feki. Kwa hiyo na nyenyewe mkienda dukani muwe na hela kamili ili muweze mkapata kitu mnachokitaka. Amina.
Ndugu ya shiriki, kama mnavyoona katika bidhaa hizi fake na original, Mungu.
Juu, twende juu.
Mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu Mwokozi
Sasa sauti ya pili ni zamu yenu.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Vizuri sana sauti ya pili. Sauti ya tatu, je, mpo?
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Vizuri sana sauti ya tatu. Sasa ni zamu ya wababa kunguruma.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu.
Vizuri sana wababa kunguruma. Sasa wote kwa pamoja tuimbe.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu, Yesu tu.
Watoto wa miaka 7 hadi 9 wataenda kusema kile ambacho wamejifunza.
Njaa na hamu ya chakula.
Mtu wa Mungu. Ukiwa na hapa. Rudia, nitakwenda.
Nitakwenda, nitakwenda. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nitamtumaini Yesu katika njaa na hamu ya chakula. Amina.
Endelea wewe. Wewe. Endelea.
Nitamtumaini Yesu njaa. Nitamtumaini Yesu katika mavazi na mitindo ya maisha. Nitamtumaini Yesu katika ugonjwa na shida. Amina. Nikiumwa nitaenda kwa mganga wa kienyeji. Nitamtumaini Yesu katika imani na kuabudu. Amina. Nitaenda shule siku ya Sabato. Amina. Nitasema hapana kwa marafiki wabaya. Amina. Nitamtumaini Yesu katika kuchagua marafiki. Nitamtumaini Yesu katika kuchagua marafiki. Amina. Nitamtumaini Yesu kwenye sherehe na maburudisho. Sitacheza mziki nikiwa kwenye sherehe. Nitamtumainikia Yesu katika ahadi ya kwenda mbinguni.
Na waziba.
Nitamtumaini Yesu katika ahadi ya kwenda mbinguni. Amina.
Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu.
Yesu aliumba mbingu na nchi. Amina.
7 nasema, kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao awahubiri. Kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kila lugha na kila taifa na kila lugha na kila kabila na kila lugha na kila jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na mbingu na nchi na bahari na chemchemi ya maji. Ukienda katika Ufunuo 14 mstari wa 12 anasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Amina.
Asante sana.
Nitakwenda apendapo,
Nitaenda kuelezea aina za talanta. Moja, talanta ya nguvu. Mbili, talanta ya michezo. Tatu, talanta ya usemi. Nne, talanta ya uongozi. Tano, talanta ya unabii. Sita, talanta ya ufahamu na maarifa. Saba, talanta ya kufundisha. Nane, talanta ya ushawishi. Tisa, talanta ya uwezo wa kutunza mali.
Tutaenda kutaja watu ndani ya Biblia waliotumia vizuri na waliotumia vibaya.
Joshua na Caleb walipewa talanta ya kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri hadi Kanaani.
Yesu alikuwa na talanta ya ukarimu, alitumia vizuri, alitengeneza divai katika harusi ya
Ibrahimu alipewa talanta ya ukarimu, aliwasaidia watu, aliwapa chakula malaika waliokuja kwake.
Samsoni alipewa talanta ya nguvu na alitumia talanta yake vibaya, hivyo alipewa laana ya kutobolewa macho na kusaga ngano kwa Wafilisti, hatimaye kufa.
Yuda alipewa
Watoto pamoja na wazazi wetu ili tuelekee kwenye ule mji mzuri wapi? Wa mbinguni. Ahadi tuliyo nayo ambayo Mungu ametuahidi, ahadi ya mbinguni. Ahadi tunayoingojea ni ahadi ya kwenda wapi? Mbinguni. Na niwaambie tu, Yesu yu karibu kuja. Acha kufanya vyote vibaya unavyoendelea kuvifanya, ili Yesu akija tuweze kwenda naye wapi? Mbinguni, ili ahadi ya kumwona Yesu iweze kutimia.